Habari mtu wangu nguvu, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Kama kawaida katika hii issue inahusiana na maandamano ambayo yanasemekana yatafanyika tarehe 26, ni kwamba Mheshimiwa Rais aishaongea, amesema kwamba wanaotaka kufanya hivyo wajaribu waone kitakachowatokea, yani kwamba watahadisia. Sasa tuende kwenye catch up ambayo inahusiana na Mange Kimambi, yani tuseme umakini ambao anautia katika hili jambo. Mange Kimambi aliweza kuandika hii article katika Instagram account yake akisema kwamba naombeni mniambie cha kufanya. Kuna two major international television networks na one major international radio network. Hivyo ni vituo viwili vya televisheni na kimoja cha redio ya kimataifa. Umeona, kituo kimoja cha redio ya kimataifa zinaomba interview kuhusiana na maandamano. Mpaka sasa nawapiga chenga. Nawapiga chenga kwa sababu hizi. Moja, naona nikianza kufanya ma interview nitaharibu useriousness wa maandamano, itakuwa kama nilikuwa natafuta kiki tu, yani nitawapa wapuuzi cha kusema. Alafu akasema mbili ni kwamba I feel like this is not my story to tell. Mwisho wa siku mimi nina type tu kwenye simu, wanaojiriski ni watu wengine. I don't deserve this kind of attention. Kutoa idea hata mtoto wa miaka 10 angetoa tu. I don't want this to be about me. Kama wanataka kujua siwaje tiziwa wahoji watu mtaani, waulize kwa nini wanataka kuandamana. Tena ndo itapendeza zaidi na kuleta msisimko zaidi. Naweza kuulizwa maswali mengi ya kutegwa nikaharibu kama Lowassa na BBC kipindi cha kampeni alivyobanwa mpaka akakosa majibu. Alafu hizo klipu zikaanza kutumika kuwa discourage waandamanaji. Nina kigugumizi kibaya especially kwenye issue kama hizo za interview na ma TV makubwa kama hayo, lazima nitakuwa nervous, na nikisha kuwa nervous au na uoga au hasira, basi kigugumizi ni balaa jamani. Nitagugumia kaa bubu. Mona haki, I will come across as a completely fool. Umeona kwamba ataonekana mpuuzi sana endapo akienda afa akaulizwa maswali ya kutega. Akasema kwamba please niambieni nifanyaje, naombeni nyinyi ndo muamue. Mimi naona nisifanye interview yoyote ile mpaka maandamano yafanikiwe. I think it's too risky. Mimi ni mwandishi mzuri ila si mwongeaji mzuri, ila amueni nyinyi. Sasa hayo ndo machache ambayo Mange Kimambi ameweza kuyasema kuonyesha yani mkazo alioutilia kuhusiana na hili swala la maandamano, ambapo kwa kweli ameweza kusema mwenyewe kwamba ameweza kuitwa na baadhi ya vituo vya kimataifa kulizungumzia hilo jambo, lakini yeye mwenyewe ametoa sababu kwamba hiyo issue itaonekana kwamba inamuhusu yeye sana na kati yeye si inayomuhusu. Usisahau kuacha maoni yako na kutana on notification.